Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Hapa katika eneo la Kiirua, kaunti ya Meru, Eva Makandi amewaleta watoto hawa na kuwajumuisha katika kuhifadhi na kutunza mazingira wakiwa wadogo.
People did not understand there was an emergency, there was a crisis with the climate. And that's when I went back to the roots of education, and specifically of kids, because I believe kids have a way of learning and relearning things.
Watoto hawa wakitueleza wanachofahamu kuhusu kuhifadhi mazingira.
When you litter our environment, they will be dirty and we will destroy our environment. We should collect the papers, and if you cut the trees down, that means you are destroying the environment.
By not cutting down the trees and also not throwing papers around.
Kandi anatueleza wenyeji hapa walikata miti ili kujikimu kimaisha. Matokeo yake ni ardhi kavu, kukosa kwa mvua, kukosa kwa chakula na mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla.
Over time I had seen how much it's been destroyed. There is a lot of deforestation as an alternative to livelihoods for families. People opt to burn charcoal, to sell timber and not replace them.
Hili lilimpelekea kuanzisha mradi huu aliouita Kijani, nia yake ikiwa kurejesha mazingira haya kuwa kijani kama zamani.
Kijani in Swahili means green or a leaf, and this is a new leaf for Loa, and it's also a green. It shows hope. Green shows hope, it shows life.
Ni mradi pia ambao umewezesha kupanda chakula kando ya shule ambayo watoto hawa huenda, ikizingatiwa kuwa wengi hawapati chakula nyumbani.
With the drought and maybe with the income, maybe back there at home, becomes expensive to maybe balance their diet at home, in their homes. But here, we usually try to make their meals interesting.
Na kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali kama vile Global Lands Forum, ni dhahiri kuwa ipo haja kutoa hamasa kwa jamii, haswa wakati huu ambapo ukame unaathiri watu na mifugo na hata kuchukua maisha.
We usually work with restoration stewards in both wetlands and drylands, because at the end of the day, we are also looking at integrated land use, where we are also trying to educate the community as well as raise awareness about healthy ecosystem practices about the environment as well.
When you're talking of sustainability, we must think about the future. Sustainability is in the long term. And so with GLF, we are looking so much of what is coming tomorrow more than what we are doing right now.
Kubadilika kwa hali ya anga kila uchao kunazidi kuwa tatizo kote duniani, ila kwa kuwahusisha watoto katika kuimarisha na kukuza mazingira, basi huenda siku za usoni mazingira yatakuwa kijani. Robi Omondi, K24, katika kaunti ya Meru.